Na ati oh, saa hii watakatwa mshahara yao double. Mi nataka William Ruto kata hiyo kitu yote. Sisi saa hii hatutetei polisi. Saa hii polisi they are our enemy. Hakuna kutetea mtu ako na kirauni. Saa hii hiyo mshahara yake wanapatanga 30,000. Mi nataka William Ruto kata hii 30,000, huyo jamaa aende kwa nyumba na 7,000 ili aende apambane na hali yake. Mimi kitu nataka kuambia His Excellency Right Honorable William, na nimeona bwana Wasapere wameanza kuchanuka. Imagine leo nimeona jamaa amebeba sufuria kwa kichwa huko tu huko Mount Kenya bwana. Hebu pigi yako kidogo wa Kikuyu bwana. We ukumbavu wameanza kuacha. Bwana ni mzuri. Sasa at least hao Wasapere watusaidie kidogo. Sasa hata tukiannounce maandamano, mi nataka Wasapere ndio waanze. Pia wakufe kidogo. Wakufe kidogo. Ai, sisi tumepigwa risasi ya kutosha bwana. Saa hii niliwaambia nini? Na mkae chonjo, William Ruto ni mkora. William Ruto kwa nini amepeleka maneno ya Bomas? William Ruto ako na mpango ya kuleta BBI tena. Na hii mpango wa BBI sisi hatutakubali. Na nataka kuambia Raila, kama unaenda Bomas kuongelea story ya one man sijui one shilling, my friend, hatutaelewana. Sisi hatutasaidia Wasapere ya one man one shillings. Hakuna msapere alipigwa risasi, na hiyo ajenda yenyu mnaenda kuongelelea kitu ya kwanza ni maisha vile imepanda. Kama waongelele hiyo, tafadhali hiyo kitu mwachane nayo. Sisi kama wananchi, sisi tumeumia kutosha bwana. Alafu mtu anasimama hapa anakuja kutuambia eti atatukalia sana. Nyinyi mkiangalia Raila anaweza kaliwa, ni nini hawezi nunua? Unajua nilikuwa ninaona anasimama juu ya gari huko Mount Kenya akiambia watu nitawakalia. Hawezi kalia Raila. Raila kuna pesa ya kutosha. Labda anikalie mimi, Ruto anikalie mimi sababu mimi sina chochote. Lakini William Ruto kama anataka kuleta maneno ya BBI tena, my friend, sisi sahi kama Wakenya, juu nimeona mpango yenye ako nayo, eti anataka kutusukumia Musalia Mudavadi eti katiba imutambue kama prime minister. My friend, sisi sahi wewe ulikuwa na kampeni ukiambia watu eti hautashughulikia matajiri, na hata sisi hatutashughulikia Musalia Mudavadi akuwe tajiri. Sisi hatutashughulikia watu kama mtu ako na tumbo kubwa hivyo bado namtafutia nafasi. Bwana, mimi nataka kuambia mandugu zangu Waluhya, kama William Ruto kusema ukweli alienda Western kwenda kufungua dipu ya ng'ombe, Waluhya ni wajinga. Yaani dipu ya ng'ombe, ati mali ng'ombe ina hospitali ya ng'ombe. Yaani haki ya Mungu sijaiona president kama huyu. Hata mimi nilikuwa naona Uhuru Kenyatta, sikuwahi ona anachukua ndege anaharibu mafuta ya serikali eti anaenda kufungua kitu ya ujinga, kitu yenye chifu anaweza jifungua yeye mwenyewe. Na ndio maana hiyo ujinga ilikuwa inafanyika Mount Kenya, mtu anaenda kufungua tapu ya maji. Imagine president ati imagine amechukua ndege helicopter yote amelandi huko Nyandarua, alafu hawa Wasapere wote wamezunguka wanaangalia William Ruto anagangana na tapu. Ai bwana, president inafaa ufungue kitu ya mamilioni, sio kitu ya 100,000 bwana. Hiyo ni kitu ya MCA. Na William Ruto najua anataka kufanya hivi ati kila kitu inafanyika mahali yeye ndiye akuwe wa kwanza. Hata saa hii tuseme mtoto wake ako na girl, na boyfriend, anataka kujua boyfriend ashaifanya hivyo ama hajaifanya. Bwana William, acha hiyo bwana. Saa hii bwana, sisi tumechanuka, wachana na hii maneno bwana, tutakuaibisha. Mimi kama kijana nataka kuambia Raila tafadhali, Raila tafadhali, ajenda ya kwanza ya Bomas ni maisha, na kama mnaenda kubadilisha mtuletee BBI, haki ya Mungu Raila, sio mnane, mimi nitakukujia kwako kwa nyumba na nijinyongea hapo. Hatuwezi kupigwa risasi uende uongee BBI Bomas. Asante.